What is this being responsible? Because tuna hata sana mahali kama hapo.
Yes. First of all, ladies, you cannot teach a man how to love you. Yes. Hiyo I want you to get me right there. Kazi ya mwanamke ni ku reciprocate love, eh? Akikupenda hataleta chakula kwa nyumba, hatasomesha watoto, hatakupeleka out, yani he will do everything, yani hata bila kusukuma.
Huyu tafuta mtu ambaye wewe ni yeye.
Yes, sasa sometimes jiulizange, can I date myself? Hiyo jukumu la mwanamke kupenda mwanaume yeyote hii dunia. Yes.
Yaani you want to say wanawake hawapaswi kupenda wanaume? Aje aje aje?
Hakuna siku mwanamke anafaa kupenda mwanaume. Hakuna, there's no day.
Na sasa
Kitu mwanamke anapaswa kufanya kwa mwanaume ni ku make sure ako na uniqueness fulani yenye itamfanya yule mwanaume kukaa pale. Yes, just be unique on your own way and then the rest mapenzi utapata tu. Yes.
Wewe ndio utapata mapenzi, sisi tutapata mapenzi. Kwa hivyo sisi wanaume hatupaswi kupata mapenzi.
Mwanaume ni uliwahi ona wapi mwanaume anataka mapenzi? Mwanaume a real man anataka tu kutunzwa, asikie akili imetulizwa, hataki hata hizo mapenzi. Yes.
Yes, mashabiki ma Mũkamba Mũima TV. Leo hii tuko hapa Gillian Hotel hapa Machakos Town. Hoteli hili inajulikana sana kwa vyakula vitamu vitamu na mambo mazuri, rooms nzuri. Kama unataka kufanya event yako, unakuja unapiga event yako hapa juu. Tuko rooftop. Unaona vile kunakaa green. Hebu onyeshe green vile kunakaa hapa hivi. Unaona vile hiyo green inakaa? It's so nice, eh? A very nice hotel. Yes, na leo tumewaletea content ya Kiswahili kwa sababu tumeamua tuwe tunaleta content talk show. We talk, tunaongea, tunajadiliana, tunaona ni nini ina affect my youth, sana sana tunaangalia relationship. Kwa hivyo topic ya leo tutakuwa tunaongea na host wetu hapa anaitwa Emma Bill. Emma Bill ni TikToker, ni msichana mrembo sana wa huku Machakos, na tutakuwa tunaongea about youth na relationships za mayouth, what is affecting the youth na vile tunaweza tatua, yeye akiwa mmoja wao mayouth na akiwa mmoja wao kudate and all that. Ni nini ina affect sana mayouth ambao wana date, kwa sababu kuna kuoana kwingi, wasichana wanauliwa sana, kuna wasichana wanaolewa, wanawekwa na wazee wakubwa sana, rika ya mababa zetu na vitu mingi sana, na pia wasichana wanahepa manyumbani wakisema men are not providing, men don't want to date and marry, vitu kama hizo. So leo tutakuwa tunaongelelea hayo. Karibu sana kwa live talk katika Mũkamba Mũima TV. Enjoy. It is our first episode ya talk show tukiwa naye Emma Bill. Emma Bill, salimia mashabiki wa Mũkamba Mũima.
Hey, habari zenu mashabiki, I hope mko sawa. Karibu, leo tunaongea raw. Yani tuna spit raw, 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 raw kabisa the way you always do it. Yes.
Yes, Emma Bill. Direct to the point, eh? Yes. Nataka tuongelelee, I'm sure wewe ni youth.
Yes.
Hujafikisha ile miaka 35.
Bado sana.
Tunataka tuangalie, tumeona TikTok ukiongelea about lifestyle, vitu kama hizo. Sasa tunataka mapenzi, na that is why nimekuwa wa kwanza.
Yes.
Ndio tuongelea about talk show.
Yes.
Of which tutawaletea bado interview za Kikamba. Lakini leo tunaongea Kiswahili na Kizungu. Sawa sawa. Emma Bill, tuingie kwa biashara sasa.
Yes.
Let us get into business.
Yes, I'm so ready.
Nataka tuongelele kitu ya kwanza. Haya mambo ya wanaume. Wanaume kukosa kuoa, wanaogopa serious relationship. Wanaume wanataka tu wapate msichana wafanye mambo zao, then ahepe, hataki responsibilities. Ni nini inachangia mwanaume kukosa kutaka hizo responsibilities? Ama ni nini wanaume wanaogopa sana kwa wasichana? Mmekuwa expensive sana design ambayo hatuwezi tukawa keep, ama ni vipi?
Hatujakuwa expensive sana, lakini pia niseme wanawake wenyewe tunakosea, labda hatueleweki, hatujui tunataka nini. Yes, natamani, nadhani pia ni kwa sababu ya kutojitambua. Wanawake hawajui kitu wanataka kwa life. Yes. Hawajui. Pia relationships zenyewe zimefika mahali zina bore. Niliona wanaume wengine wakisema hawataki hata kuoa, wanataka tu mwanamke azae mtoto and then atoroke. So hawataki majukumu.
Hatutaki majukumu.
Yes, hamtaki majukumu na mwanaume ni majukumu. Yes.
Majukumu, tukiongea about majukumu, majukumu ni kama yepi?
Majukumu,
Majukumu ni kukupeleka out expensive ama vitu kama hizo ama ni yepi?
No, majukumu si kunipeleka out expensive. Okay, majukumu sio kupeleka msichana out expensive. Kuna mwanaume tu utakuta unamdate but he is doing nothing. Uta grow ukiwa na yeye, hawezi kufanyia kitu chochote na ako hapo in the name of dating. Yes.
Kitu chochote, kitu chochote ni kama nini, Emma? Because wanaume hapa nje wangependa kujua kuwa responsible as a man ni kama kufanya nini kwa msichana, because tuna wengine wanajaribu sana lakini wanagonga nje. Mtu anaenda anaishi bila kuoa, anatafuta tu kasichana ka kumkeep busy and all that. What is this being responsible? Because tuna hata sana mahali kama hapo.
Yes. First of all, ladies, you cannot teach a man how to love you. Yes. Hiyo, I want you to get me right there. So majukumu kwa mwanaume ni mfanye huyo msichana akuwe comfortable na feel that ako na mwanaume, like provide love. Si nishakwambia wanawake they are not supposed to love. Yes. Kazi ya mwanamke ni ku reciprocate love, eh? So wapende wanamume, pendeni sana wanawake wenu, madem zenu, mabibi zenu. Yes, hiyo ni majukumu yenu, sio jukumu la mwanamke kupenda mwanaume yeyote hii dunia. Yes.
Yani you want to say wanawake hawapaswi kupenda wanaume? Aje, aje, aje?
Hakuna siku mwanamke anafaa kupenda mwanaume. Hakuna, there's no day.
Mbona?
Because why? Yes.
Yani sisi ndio tunapaswa kuwapenda.
Sasa utapendaje mwanaume sasa? Utampendaje? For example, unaanzaje kupenda mwanaume? Unampenda wapi?
Ehe.
Mm?
Na sasa
Kitu mwanamke anapaswa kufanya kwa mwanaume ni ku make sure ako na uniqueness fulani yenye itamfanya yule mwanaume kukaa pale. Yes, just be unique on your own way and then the rest mapenzi utapata tu. Yes.
Wewe ndio utapata mapenzi, sisi tutapata mapenzi. Kwa hivyo sisi wanaume hatupaswi kupata mapenzi.
Mwanaume ni uliwahi ona wapi mwanaume anataka mapenzi? Mwanaume, a real man anataka tu kutunzwa, asikie akili imetulizwa, hataki hata hizo mapenzi. Yes.
Kwani kutunzwa si mapenzi?
Kwani what is love?
Eh.
What is love?
Sasa hapo hata hatusielewi.
Yes, huwezi elewa kwa sababu hujui.
So you mean that mwanaume hapaswi kupendwa.
Mwanaume asipendwe.
Mwanamke ndio anapaswa.
Mwanamke ni kureciprocate, kurudisha tu ile tu mapenzi kidogo, si mingi. Mwanaume ndiye alikukatia. So a man is the foundation of your relationship, your courtship, your marriage, your whatever. Hapo. So si kutojifanya wewe kupenda kitakukuta.
Yes. Kitakuta.
Yes, wacha mwanaume akupenda. Akikupenda ataleta chakula kwa nyumba, atasomesha watoto, atakupeleka out, yani he will do everything, yani hata bila kusukuma. Yes.
Na tuongelelea about of late tumeona mademu sana wanauliwauliwa. Kwanza rika yenu. Tumeona mademu sana wanauliwauliwa huku wakienda kwa hizi ma R what? Hizo malodgings, hizo Malodgings.
Hizo. Yes.
Wanauliwa sana. Ni nini na trigger mademu kuuliwa hivyo?
Kitu inafanya mademu wauliwe sana ni kwa sababu ya tamaa. There's difference between love and lust. Mnanisikia? So love ni unapenda mtu, unakuta mwanamke ako na tamaa, si kale ka upendo eti tuko na wewe. Yes, ako na katamaa, anataka pesa, unakula pesa za mwanaume, unakula pesa za mwanaume and then unaanza kumtoka wewe. Hiyo jasho ya mwanaume itoki hivyo bure, hawezi kuachilia hivyo, and of course hawezi akakucurse, kutumia laana, so lazima tu atakuua. Yes.
So zile vitu zinachangia sana sana kuuliwa ni tamaa.
Tamaa, tamaa. Kama huwezi fanya kazi ukatafuta pesa yako, usikule pesa ya mwanaume. Yeah.
Na tumeona visa mingi sana za mademu. Mademu hawatulii kwa nyumba. Ni nini inafanya mademu wasitulie kwa relationships? Kidogo kidogo huyu ametoka kwa huyu ameingia kwa mwingine. Ametoka kwa Karanja ameingia kwa Kamau. Ametoka kwa Mutuku ameingia kwa Mutuse. Ni nini inachangia sana mademu nyinyi mnatoka kwa hii relationship mnaingia kwa relationship ingine kwa haraka haraka, hata yani mnaingia kwa soko haraka. Mademu mnaingia kwa soko haraka. Ni nini inawafanya muingie kwa soko haraka?
Kitu cha kwanza ni kuingia kwa relationship when you're not ready. Yes.
Relationship si kwa mamako, si kwa babako, utakuwa na brother yako hapo ndani. You will be with your man ama your lady. Yes, kitu kwa relationship kuna respect. Unaweza fanya vitu mwenzako akasirike. Yes. So kama unaingia kwa relationship na utoto utoto, eti hutaki kuulizwa uko wapi, sijui unafanya nini ama kuprovide, huwezi toboa relationship. Yes, na hakuna mtu mzuri, watatembea sana. Yes, watatembea sana. Hakuna mtu perfect in dunia. So ukitaka kukaa kwa relationship, unaingia kwa relationship ukijua nimeingia kwa relationship na si rahisi.
Na si rahisi.
Si rahisi hata. Si rahisi.
Tukuje kwa being responsible a man. Turudi nyuma kidogo. Umeongea about being responsible. Hapo turudi nyuma kidogo kidogo tu. Ni nini tunapaswa kuwa responsible? Kila time ni we need a responsible man. Tunaona na kitu ingine kwa hiyo responsible, kuna wanaume responsible one thing. Sawa? Lakini being that much responsible unapata demu yake, unajua sisi tunaongea about mademu. Hatuongea about watu wameoa. Kwa sababu tutakuwa na mjadala mwingine ambao tutakuwa tunaleta hapa watu ambao watu wameoa.
Ya watu wameoa.
Tutaleta hata mapastors waongelee ndoa zile ambazo bado tukiwa hapo kwa mademu ama kwa maboi na mademu, ile ya kudate. Bado unapata jamaa ana provide. Jamaa ako na mpaka gari. Jamaa anafanya kila kitu yote, anafanya hata shopping ya 20,000 per month, eh? Lakini demu yake analala na msee mwingine hapa, msee mwingine hivi hivi. Unashangaa ni nini? Boy mwenyewe anafanya kila kitu, lakini demu yake analala na mtu yeyote tu. Ama si ati mtu yeyote, analala na mtu mwingine hapa kando. Ni nini mbaya? What's happening?
Okay, kwanza tusiblame huyo msichana, kila kitu ina chanzo yake. Maybe wewe kama mwanaume unahakikishaje ya kwamba demu wako hataki kulala, hafai kulala na mwanaume mwingine? Kazi ya mwanaume kwa relationship ni kuhakikisha mwanamke wake hahitaji mwanaume mwingine. So wewe unapiga kazi kupiga. Yes. Are you doing it ama kila time unatafuta pesa tu? Hauna time, you don't create time. Yeah, sitaki kublame sana wanawake. Wanaume pia ni chanzo kwa sababu huyu ni mwanamke. Utapata pia umeoa a lady mwenye damu zake ziko
Ziko juu, ziko juu, eh.
ziko juu juu, mdogo mdogo. And then wewe unaenda Mauritius one year. Dubai kunaitwa huko Gulf 2 years, my friend. Kwani hiyo siku huko hata tafuta jogoo huko nini?
So ile kitu inachangia madem kutafuta hata mpango wa kando ni wanaume, sisi wanaume kuwa busy.
Yes, they are the cause of course. Yes.
Yaani mna providiwa kila kitu yote.
Kila kitu, lakini hiyo iko.
Lakini sasa uta date uta
Hiyo iko. Ni sawa kila kitu.
Si una adjust, unapata unapewa dose kidogo kidogo.
Ukisema kila kitu. Hii kitu haikulishangi ugali. Yes.
Si unapewa dose kidogo because mwanaume ako busy. Kama yuko busy, kitu ya kwanza kama yuko busy utamwacha because ako broke. Unaona? Kama ako busy bado unaendelea mtu mwingine pale nje. Sasa mnataka wanaume wakae aje?
Okay, kuna kazi na kuna family, sawa? Demu yako ni part of your family, sawa? Before unafanyanga kazi kuprovidea nani? Familia yako.
Familia, eh.
So hata siku hiyo kazi kama ikikosekana, hiyo familia ndo itakushikilia kidogo kidogo. So unafaa kujua how to balance. Sometimes hata kama kazi haikupei chance sana, unafanya aje? Unajua vile utafanya. Wewe unafaa kujua ili utafute kazi ingine polepole, ukuje urekebishe hiyo mambo. Lakini utapata mtu ako kwa relationship 20 years ako busy, my friend. Hizo vitu hazitakosekana.
Utatafuta wa mkokoteni hapa kando.
Yes, utatafuta pia wa mkokoteni, wa kukoroga chapati, kwa unajua umekoroga chapati.
We. So chanzo kimoja cha mademu hawa young hawa wana date kutafuta mademu ama machali wengine hapa nje ni kwa sababu maboi wao wako busy.
Yani kwa sababu maboi wao wako busy kabisa kabisa. Wademu wenyewe watasema hapa.
Lakini si uache huyu boy ako busy uende huyu mwingine hayuko busy.
Mwanzino kuna ganji.
Kuna sasa ile place ya pesa.
Kuna place ya pesa.
Sasa hapo unataka mtu ambaye ni wa kukusatisfy na unataka mtu wa kuprovidea, si ndio?
In relationship ukibahatika sana upate mtu anaishi na wewe kila siku, ako na pesa, ako na pia length, ni ngumu.
Ni, okay, ukipata ni 2%. Maana ladies will always complain, ah, huku kwangu kuko hivi, hayuko, haiko hivyo hivyo.
We. So that is one thing inachangia sana nyinyi mademu kutafuta maboi wengine hapa kando kando.
Sio eti tunatafuta, pia nyinyi mnatafuta sana times 3.
Kivipi? Kivipi sasa? Tuingie hapo kivipi?
Wewe si ni mwanaume, si tuambie? Ndio.
Unajua sasa we, mimi saizi ukipata ni the same tu na vile umesema. Mimi nimekuleta hapo kwanza tuongelelea about madem. Nitaleta mwingine hapa ongelee story maboy. Mbona maybe maboy wana play madem sana kwa rate iko juu, vitu kama hizo.
Acha kwanza nikwambie. Faithful person, a very respected one. Nishawahi date long distance. Ishawahi niumiza sana na mi si ule mtu anasema wa mi wacha niko na backup. Ilikuwa inaniumiza sana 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 to an extent that nilikuwa nafikiria hiyo kucheat, but sometimes nasema naweza enda nikacheat nikajikuta kwa shida. So nilikuwa na feel. Yes.
We. Emma, hebu tuambie another thing inachangia kufail sana kwa relationships. Hizi za courtship ndio mnakuja kuona. Nini nyingine sana inachangia sana kuanguka? Because inaanguka. Unapata mademu wengi wako hawana maboi. Wako tu. Na wengine wanasema siwezi date. Nikidate mazee, sijui sitaki kuwa hurt again. Na ni wengi sana wako hapo nje. Nini sana inachangia hizi vitu? Breakups mingi.
Ni hiyo sasa unreadiness na kufeel that utakuwa hurted. Not every man is a bad man like the one you had previous. Na pia sio kila mwanamke ni mbaya. Kuna wanawake wazuri sana kama sisi, yes. Kuna wanawake hata ukiwa date utatamani siku moja mwachane. Yes, wazuri sana. So ni unreadiness. Wacha kufikiria kila mtu ni the same. Ingia, don't usikatae kudate kwa sababu una feel eti kila mtu ni kama mtu wako huko nyuma. Hapana, ingia soko, tafua, go meet people, utapatana na mtu mzuri. But kitu ingine, make sure that wewe ni example ya huyo mtu unatafuta. Wewe usikuwe mlevi, unatafuta msichana mzuri. Ay, kwa wanaume wanaweza kuwa walevi watafute, hakuna mwanaume mlevi anatafutanga mwanamke mlevi. Ah, ah. Lakini wasichana wanalia huku asipati mwanaume na unashinda dunda 24/7. Huwezi pata. Be an example. Okay, look for what you are. Sawa? Make sure wewe unatafuta ile kitu uko. Kama wewe unapeana huku kama nini, kama jogoo, huwezi pata mtu. Yes.
Huyu tafuta mtu ambaye wewe ni yeye.
Yes, sasa sometimes jiulizange, can I date myself? Sawa, mimi mwenye nalala wanaume 10 kila siku, naweza date na nataka mwanaume kweli kweli, nataka Mungu anishushie mwanaume a family man, na kila siku nagongelea tena. Ah, ah. Iwezi happen.
Haita make.
Yes, kuwa example of what you're looking for. Yes.
Yes, mashabiki wetu wa Mukamba Mwima TV, leo tuko na guest wetu wa kwanza Emma Bill ambaye tunaongelelea masuala ambayo yanachangia breakups mingi, heartbreaks mingi sana kwa relationship ya mayouth. Mahali mnaendelea na kukatiana ama mnaendelea kudate ndio muone, lakini all of a sudden mshaachana, mshaenda soko tena. Najaribu kuona zile vitu ambazo zinachangia na solution ni gani. Sisi tumeangalia zile vitu ambazo zinachangia. Now what are the solutions to these heartbreaks? Yani hizi kukosana mbaya, kuuana, vitu kama hizo. So Emma, hebu tuanze kwanza na kuuana sana. Ni solution gani tunaweza pea mademu wa young? Solution gani mademu wa young wanapaswa kupewa ndio wa avoid kuuliwa sana?
Rule number one, ukishawahi ona una date mwanaume yeyote and then akuwe toxic. Unless wewe ni toxic, always always usiwahi attract fight, argument ati siku moja nitakuua, atakuja tu kukuua hiyo siku. Yes, sometimes kama anateta sana, anagonganisha vitu huko, huyo ni mtu violent. Yes, so avoid, avoid, avoid.
Issue ingine ni tupate solution ingine. Solution ingine ya mwanaume ambaye ako busy sana. Si umesema mwanaume ako busy sana na unapata hawafanyi zile mambo zingine wana satisfy.
Ni solution gani sasa tunaweza pea watu ama mnatakaje? Nyinyi mamdemu mnatakaje? Hao wanaume busy sana. Unajua sana ninyi noma, mnatakaje?
Okay, ukiwa kwa relationship you always know what you want and you can get what you want. Na kama ushajikuta kwa hiyo situationship na utaki kutoka, unajua unaangalianga vitu mingi sana kwa mwanaume. Unaweza pata ana muda, ni mzuri sana, ana provide, na ukienda pale nje utapata mtu kama huyo. So unaweza kaa. Mimi si mtu wa kusema sana watu watoke kwa relationship, na unaweza kaa. Kitu ingine, ukianza kuingia kwa mahusiano, sana sana sisi watu tunaingia kwa mahusiano saa hii, angalia, mimi ni ule mtu mwenye nitavumilia long distance relationship ama siwezi vumilia. Basi kama huwezi vumilia, achana na huyo mwanaume roho safi, enda tafuta mwanaume mtu ule unataka. So usioe kwa sababu unaoa watu na hizi vitu vumiliani nazo mshinde kukosana, haina maana. Yeah.
Because huyu ako mbali, siku moja atakuja kupata na jamaa mwingine na atawaua nyote.
Ndio, inawezekana sana. Yes.
So mademu wana advice wa kama una date mtu na ako mbali, afadhali umwambie tu, "We mazee, mimi siwezi."
Mimi sipendi kama hii relationship yangu ikiwa hivi, basi naomba nitoke. Yes.
Utoke vizuri.
Vizuri sana.
Asikuja akupate na mtu mwingine, hapo atakuua. Hapo atakuua.
Kweli sana.
Kweli kabisa. So leo tuko na Emma Bill hapa. Subscribe channel ya Mukamba Muima TV, pia subscribe channel ya Emma Bill pale YouTube, muone lifestyle yake, anaongelea vitu za lifestyle, vitu kama hizo. Ukiingia pale kwa channel yake ya Emma Bill utapata. This is our first episode ambayo tutakuwa tunakuletea. Next tutakuletea watu ambao wameoana kwa muda mrefu sana na vile ambavyo kile ambacho kimewezesha wakae for that long kwa marriage yao, ndio tujengane. Mukamba Muima TV ni ya kujengana, sawa sawa. Pia tutakuwa tunawaletea vitu zingine kama watu ambao wanapitia magumu sana ya relationship, ambao wameaffectiwa sana relationship. Tuko na ingine tuna shoot mahali ambayo boyfriend alikatakata dem, alimkatakata kumkatakata kabisa. Dem ametupigia simu, tunaenda huko tukave ndio tuone vile tunaweza saidia. Pia huyu jamaa nasikia hajakuwa arrested, bado is roaming around and it's since 2019 hadi wa leo hajawahi kamatwa. So guys, msikose kusubscribe channel yetu, leave a comment, mwambie tunaweza improve wapi, ndio the next episode ikuwe a better. Thank you sana Emma Bill. Na tunashukuru sana kwa kuja kuwa nasi. Umeongea kuhusu mademu wale wana date, wanangoja kuolewa, umewa advise, umeongea na wao, tumejadiliana tukajua. Next tunaleta sasa mwanaume atuambie wanaume wako hii level ya kudate date hawajaoa bado, watuambie pia, atuongeleshe pia, si ndio?
Waseme what they want in us. So always mapenzi bila pesa inaonja mwarobaini. Kupenda mwanaume is a no.